KUTOTII ni baya kuliko kosa la uchawi, na kutoheshimu ni baya kuliko kosa la usherati na kuabudu miungu ya kuchongwa. Ni heri Saul ungekuwa mchawi, tungediscuss na wewe the cause. Ni heri ungekuwa sahi umetoka kwa Mungu wa Israeli, umeenda kuinamia miungu ya kuchongwa, aki tungezungumza. Lakini kosa ulilolifanya hili limezidia kuwa mchawi na kuwa mwabudu wa sanamu. Sasa Mungu amekukataa. Mungu anasema tupeleke fungu na mali na utajiri wetu katika nyumba yake. Haufanyi, lakini unajua sana kwenda milimani, unajua sana kuombewa. Samueli atakapofika katika maisha yako atakwambia wewe ni mchawi wa kanisani, unapiganisha watu ili hali kilemba kiko kichwani, ili hali wewe umeokoka katika jina la Yesu, ili hali Biblia iko mkononi, lakini hautendi kadiri na mapenzi yake Mungu. Unatamani waume za wenyewe, unatamani wake za wenyewe. Mamidi wakikuja kwako ni wake zako, wewe ndio unawavuja ubikira, wewe unakula mali yako na ya Mungu na unajiona kama uko sawa. Wewe ni mchawi wa kanisani.